Vile wananchi wanataka iamuliwe hapa Nyamira County. Tunaelewana jameni? Wananchi nyinyi mtashughulika na hiyo uamuzi.
Karibu tena mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kuungana nami. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto siku ya leo akiwa kule Nyamira County amekumbana na wakati mgumu kuwahutubia Wakenya ambao walikuwa wanampigia kelele na kila kitu ambacho alikuwa anasema walikuwa wanasema hapana, hapana, na hawakuwa wanataka kusikia chochote kutoka kwake kutokana na zile ahadi zake za uongo ambazo amekuwa akiwapea Wakenya sehemu tofauti. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukupea hizi habari za William Samoei Ruto akiwa kule Nyamira County siku ya leo, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. William Samoei Ruto ameanza ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Western, na siku ya leo alikuwa kule kwenye ngome ya Raila Amolo Odinga kule Nyamira County, na alidhani ya kwamba kwa sababu ameunda serikali ya broad based government na Raila Amolo Odinga itakuwa ni rahisi kwake kukubalika pale Western ama pale kwenye ngome za Raila Amolo Odinga. Lakini kwa mshangao wake ni kwamba Wakenya bado hawampendi William Samoei Ruto.
Amue vile wananchi wanataka iamuliwe hapa Nyamira County.
Siku ya leo imeonyeshana wazi kabisa ya kwamba Wakenya kutoka kule Western bado hawajamkubali William Samoei Ruto. Licha na kuwa Raila Amolo Odinga ambaye ile ndio ngome yake sasa hivi yuko ndani ya serikali, lakini Raila ni kama alienda peke yake.
Tunaelewana jameni? Wananchi nyinyi mtashughulika na hiyo uamuzi. Sawa sawa.
Wale Wakenya wamebaki kupinga uongozi wa William Samoei Ruto kutokana na zile fake promises zile ambazo amekuwa akipea Wakenya, zile ahadi za kazi, zile ahadi za mama mboga, zile ahadi za bodaboda, ni wimbo ni ule ule.
So pole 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 pole. Namba ya tatu, mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya stima.
Na hao Wakenya kutoka kule Nyamira County kule Western, wao wamebaki kusimama na upinzani, hawataki story za William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga.
Mimi nimesema hivi, maneno ya stima ni ya muhimu kwa sababu tunataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi.
Yaani vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anawahutubia Wakenya siku ya leo kule Nyamira North Mugirango, hao Wakenya walikuwa hawataki kusikia maneno yake.
Tumeelewana? Hiyo maneno ya stima, mimi nataka niwaeleze hivi. Hapa Nyamira tumetoa pesa shilingi milioni 650 ya kusambaza stima Nyamira County, na tunataka kuhakikisha kwamba manyumba ingine elfu 10 manyumba mpya 10,000 ya stima itaunganishwa hapa Nyamira County.
Kile ambacho walikuwa wanasema, wanasema tu hapana. Akiongea wanasema hapana, hapana, hapana. Na akijaribu kuwauliza ni wangapi wanakubaliana na mimi, hakuna mtu, mtazamaji wangu, alikuwa anainua mkono kukubaliana na William Samoei Ruto. Yaani walikuwa wanapiga tu makelele, yaani ni kama wanamwambia aache kuongea chenye anaongea kwa sababu wamemzoea na zile promises zake za uongo, fake promises. Kila mahali anaenda ni ahadi, anasema kwamba atajenga hili, atajenga shule, atajenga barabara, atatafutia kazi vijana, mara affordable housing, mara sijui TVET, sijui mambo ya digital jobs.
Tumekubaliana?
Yaani mtazamaji wangu, ni fake promises ambazo William Samoei Ruto amekuwa tu akipea Wakenya, na Wakenya kutoka kule Western wamejanjaruka. Na ni kama wanasubiri 2027 waweze kuvote aweze kutoka. Yaani watafute tu president mwingine. Na usahau ya kwamba ni kule Western ambako, mtazamaji wangu, yule Fred Matiang'i ambaye kuna fununu ya kwamba atakuja kuwa president pale mwaka wa 2027 anatoka huko, mtazamaji wangu. Kwa hivyo ile ni ngome ya watu ambao walikuwa ni wa upinzani. Na kwa sababu Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali peke yake, haimaanishi ameingia na wale wengine wote. Wale wengine wamebaki kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, haitakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kupata ushindi ama kupata kura kutoka pale Western, haswa pale Nyamira, mtazamaji wangu. Kulingana na vile ambavyo tumeona siku ya leo ni kwamba hapa William Samoei Ruto hakubaliki kabisa, na itakuwa ni vigumu kwake kupata kura mingi kutoka pale Western. Licha na kuwa amejaribu kuwatafutia nafasi kadhaa ndani ya serikali yake, lakini bado hawataki mambo ya William Samoei Ruto. Nataka tu nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kumsikiza William Samoei Ruto vile ambavyo alikuwa anaongea siku ya leo na vile ambavyo Wakenya walikuwa na mheko, yani walikuwa hata wanapasa sauti akiongea, wao wanasema hapana, hapana, hapana. Yani hawakuwa wanakubaliana na chochote kile ambacho William Samoei Ruto alikuwa anasema siku ya leo. Lakini kabla sijafanya hivyo, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge na BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziwafikie watazamaji wengine ambao wangependa kusikiza habari za kisiasa kutoka kwa BM Daily Politics.
Amue Vile wananchi wanataka iamuliwe hapa Nyamira County. Tunaelewana jameni? Wananchi nyinyi mtashughulika na hiyo uamuzi. Sawa sawa. So, pole pole. Pole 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 pole. Namba ya tatu. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya stima. Mimi nimesema hivi, maneno ya stima ni ya muhimu kwa sababu tunataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Tumeelewana? Hiyo maneno ya stima mimi nataka niwaeleze hivi. Hapa Nyamira tumetoa pesa shilingi milioni 650 ya kusambaza stima Nyamira County.
Mtazamaji, natumai umeweza kujisikizia mwenyewe vile ambavyo William Samoei Ruto ameendelea kupeana promises na fake promises kule Mlima Kenya. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekuambia tu hapo awali kwa hii video, mtazamaji wangu, ni kwamba amewapromise mambo ya ajira, mambo ya digital jobs kupitia kwa ile ICT hubs ambazo wanasema zitajengwa katika kila ward in the next 2 months. Hiyo ni kitu ambayo amekuwa akizungumza tangu last year, mambo ya ICT hubs, mambo ya affordable housing. Lakini sasa hivi, mtazamaji wangu, hata kwa wadi yangu mimi sijaweza kuona any development ya mambo ya ICT hubs ambayo inasemekana eti itaajiri vijana. Sisi wote, mtazamaji wangu, hatuwezi toshea kwa mambo ya digital. Sisi wote hatuwezi toshea kwa mambo ya affordable housing. Watu wamesoma, wako na career mbalimbali, kuna walimu, kuna mainjinia, kuna madaktari. Sasa sisi wote, mtazamaji wangu, hatuwezi enea kwa affordable housing ama hatuwezi enea kwa ile digital jobs. William Samoei Ruto ajaribu kutafuta solution, a long lasting solution yenye itafanya hawa vijana na Wakenya kwa jumla waweze kurudisha ile trust kwake, kwa sababu sasa hivi, mtazamaji, Wakenya wengi hawana trust na serikali ya William Samoei Ruto, licha na kuwa alilazimishwa na vijana wa Generation Z kulibadilisha lile baraza lake la mawaziri na kuwaweka baadhi ya wale viongozi kutoka kwa upinzani, bado Wakenya hawaridhishwi na huu uongozi wa William Samoei Ruto, na ndio maanake wanaendelea kumshinikiza aweze kujiuzulu. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anaendelea na zile promises zake. Je, ni kweli ako na nia ya kuzitimiza ama tu anasukuma muda ili mwaka wa 2027 ufike aanze tena kuitisha kura na hizo hizo ajenda zake na manifesto za mwaka wa 2022? Lakini kabla sijatamatisha hii habari ya saa hii, mtazamaji wangu, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.